Wewe. Mambo.
Poa.
Marhaba, mayai shilingi ngapi?
500 500.
500 moja.
Eh?
500 moja.
Eh.
Angalia meko nataka mayai rafiki yangu lakini angalia sina hela mwanangu, naomba yai moja tu.
Ashinga. Kule.
Eh. Asante sana. Hii ya mayai unauza wewe?
Eh.
Ni ya kwako?
Eh.
Ya kwako?
Eh.
Ni ya kwako mayai?
Eh.
Asante sana ndugu yangu. Bila usiondoke, usiondoke. Uga ni yai hili hapa mwanangu, acha nimzadie.
Baba nenda.
Sasa shika hii hapa.
Basante.
Sawa, mimi hiyo nimekugaia tu mdogo wangu, wasikia?
Ndio.
Kwa vile umeingia yai bure, mimi nimekugaia hela hapo shilingi ngapi hiyo?
2000.
Eh, utakunywa chai uta nini? Nigee chumvi kidogo, niekee chumvi kidogo. Chumvi niekee kidogo.
Na pilipili.
Eh. Ni hapa kwenye mfuko. Niekee hapo tu kidogo. Mtoto watu mnamuulizia huyu hapa. Dogo muuza mayai nimeshampata. Sasa bwana, nimeshampata huyu hapa mdogo wangu. Watu wengi sana huko wanasema kwamba wanataka kumsaidia. Klipu nyingi sana kwenye mtandao zimeenea. Jana niliposti mimi ile klipu na imesambaza sana na watu wengi sana wameisambaza sambaza. Watu wengine wakashikwa na moyo wa huruma, wanataka kumsaidia, japokuwa kuna comment, baadhi ya comment za watu ambao kwamba hawajielewi, akupo wananitukana kwa kitu ambacho nilichokifanya kwa mtoto. Na sasa hivi nimetoka nyumbani kwao, mama yake amekubali kila kitu, mama yake amemruhusu kila kitu. Mwanawe hadi wakina Millard Ayo, sijui wakina nani Marioo, sijui kuna hivyo wanataka kumtafuta kidogo, afanyaje amsaidie. Sasa bwana, na dogo hapa nipo naye na nitaweka hapo namba yangu ya simu, nitaweka namba yangu ya simu ili mtu atakuwa ana shida naye anitafute mimi hapa, kisha mimi hapa nitaweza kumuunganisha na dogo. Kutokana na wazazi wake simu hawana. Shida bwana, nitaweka namba yangu ya simu. Dogo sema nimeenda nyumbani kwenu nikaambiwaje na mamako?
Kwamba eti amekubali.
Eh, au sio? Akasema niweke namba yangu ya simu, si ndio hivyo?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa ndo kama hivyo jamani. Anasemaje mama? Jamani ndo kama hivyo, ina maana sasa hivi clip hapo nitaiposti na nitaweka namba yangu ya simu. Kama kuna mtu anaoshikwa sana amsaidie kitu ni sawa. Mahojiano kamili basi nitafuteni mimi hapa, dogo tutamruhusa huyu hapa mdogo. Pambanaji unasema yeye hapa kama mnavyomuona, dogo mwenye imani, mwenye upendo, kila kitu. Imeisha.